Nilipotulia dirisha dogo ndo nikapigiwa simu na kakaangu mmoja anaitwa Kibuta. Kibuta shacheza Simba. Kanipigia, bwana dogo, kuna timu huko inaitwa Big Man, ndio tufanye kazi.
Okay.
Baadaye nikapigiwa na Zuberi Katwila, ndo alikuwa mwalimu pale. Kanipigia na bosi Gao akanitumia nauli, nikaenda mpaka Tanga, nikaungana na timu nikasaini, ndo msimu mpaka huu umeisha.
Ulikuwa big man.
Nilikuwa Big Man.
Okay.
Nadhani mechi ya FA tulitolewa na Simba FA, tulifungwa 2-1.
Okay. Hiyo ni safari yako ya soka.
Yeah.
Tuje kwenye changamoto ambazo umekutana nazo. Ukiangalia umepita kwenye vilabu vinne vitano, labda ni klabu gani ambayo kabisa unasema kwamba maisha yako ya soka mpaka ulisema aisee, ni bora ningelikuwa na fani nyingine kuliko kuwa na fani hii?
Nikisema kwa Njombe sikupata shida kwa sababu Njombe mpaka tunakuja tunashuka, japo mimi nilienda Mbao, ila Njombe hawakuwahi kutusumbua. Njombe hawakuwahi kutusumbua mshahara. Baada ya hapo ikaja nanili, umeona? Baada ya hapo ikaja issue ya Mbao. Mbao pale nilipokuja kuumia tu, lakini huku pia nyuma sikuwahi kusumbua, ila pale nilipokuja kuumia pale, kwa sababu sikuwahi kupewa mshahara. Yaani nilivyoumia kama nikatolewa kwenye timu. Nipo kwenye timu lakini mshahara sipati. Pale kidogo ndo nilivunja moyo sana. Na nilikuja kuumia nikaa nyumbani miaka 2. Pale ndo nilikata tamaa ya mpira, nikasema mimi naacha mpira. Lakini baada ya kwenda BTB sikuwahi kupata shida. Mbeya City ndio hiyo, baada ya mambo kuingilia ingiliana ndo tuka kidogo, lakini hata Big Man, Big Man nayo haikuwa mbaya, japo hatukuwa tulikuwa tunapewa kama posho, sio mshahara, lakini pia tulikuwa tupate kwa wakati.
Sio mshahara. Okay. Bana, kweli kila chenye mafanikio lazima kina changamoto yake, na huyu bana ndo Raphael Siame ambaye ametikisa akiwa na vilabu tofauti tofauti, na hii ni kwa ligi tofauti tofauti za Tanzania bara. Hujawahi kufikiria kwenda kucheza nje ya nchi?
Ni ndoto yangu na ni ndoto ya kila mchezaji. Lakini kwa sababu unajua kwa misukosuko nilopitia, sasa hivi bado najitafuta tena nirudi, kwa sababu nashukuru Mwenyezi Mungu jina langu bado lipo, na hata kuna kupata timu huwa hainisumbui kwa sababu jina bado lipo. Kwa hiyo najitafuta, nimejiwekea malengo yangu msimu huu kama nitarudi ligi kuu au championship, lakini msimu ujao lazima nirudi kwenye mafanikio yangu yale makubwa.
Unadhani ni kwa nini Raphael Siame umekuwa na ingia toka, yani unapata timu msimu unaofuata huna, unapata huna, hiyo ni kwa nini?
Mimi nadhani kwa sababu tu ya unajua saizi mpira wetu unazidi kukua. Mpira unazidi kukua na vijana wanaokuja wanakuwa na talent kubwa. Kwa hiyo unapokuwa ukitoka kwa takriban mwaka mmoja, miaka 2, kurudi kwenye game inakuwa shida.
Shida.
Kwa hiyo tunabaki sasa hivi tunatumia jina, lakini uwezo hata kama ni mkubwa, ndio maana bado tunajitafuta turudi kwenye mafanikio yale tena na tuendelee kuendeleza.
Okay. Mpira saizi ni biashara na tumeangalia wachezaji wengi wamekuwa na mafanikio makubwa na kuwa nguzo katika familia zao.
Tulipokuja kukutana.
Okay, sawa, tukiachana na swala hilo, vijana wengi hususan tuongelee mkoani kwetu Katavi, wamekuwa wakishindwa kutimiza ndoto zao au malengo yao. Changamoto kubwa kama kijana mwenzao ni nini? Maana unakutana na vijiweni kwenye baadhi ya michezo unakutana nao.
Mimi unajua sisi mkoa wetu wa Mpanda una vipaji vingi sana. Sana sana. Na mpaka kuna muda ukimwangalia unasema kwa mfano huyu mchezaji bado mpaka saizi yuko Mpanda. Ila kikubwa sisi asilimia ninavyoona vijana wengi hawajitambui. Na wengi wanaamini kucheza mechi za hapa, hawataki pia kujaribu kwenye, kwa sababu unaweza ukaambia bwana kuna sehemu nyingine kajaribu, mtu anaona nitumie hela yangu fanya kitu fulani.
Sehemu nyingine.
Kwa hiyo ni kile kitu, kwa sababu hata mimi nilipotoka nimetolewa na mtu ambaye simjui, nilienda kujaribu ndio mpaka nikafika hapo.
Okay.
Kwa hata sisi vijana wengi wa Mpanda wanahitajiwa na wenyewe wajitoe, wajitambue. Hizi ligi sisi mkoa wetu Mpira kama unashuka sana kwa sababu ligi ni mbili ninazozitegemea, ligi ya wilaya, ligi ya mkoa.
Mm. Okay. Ligi ya mkoa.
Basi angalau sasa hivi tunawashukuru TANAPA hii kutuletea utalii cup ndani ya misimu miwili, lakini ligi hazitoshi.
Mm. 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 Okay. Mm.
Ligi zinatakiwa ziwe nyingi. Kuna ligi za waheshimiwa wabunge, wapeleke ligi nyingi, yaani mpande iwe ligi nyingi unaweza kupata, lakini huwezi kupata wachezaji wazuri kwa ligi mwaka mzima, ligi mbili.
Mm.
Ya, kwa hiyo nadhani hata viongozi pia na wao walikuwa waliangalia hilo. Ndio maana mpira wetu unashuka sana. Lakini ukienda kwa viwanja mikoa wenzetu, ligi bandika bandua, utasikia sijui ligi gani Ndoto Cup, sijui Masoko Cup.
Mm.
Yaani ligi zinakuwa nyingi. Pale wachezaji lazima watoke.
Mm. Okay.
Lakini ukiwa na ligi mbili msimu, mtu anacheza ligi ya wilaya anakaa miezi mitano, anakuja kucheza ligi ya mkoa, baada hapo imeisha, anarudi shambani.
Mm. Mm. Na kwa nafasi yako wewe, kwa pale ulipofika, unatumia vipi nafasi hiyo kuwashika mkono vijana wenzio ambao wanajitafuta na unaona kabisa huyu kijana ana kitu?
Mimi kwa upande wangu huwa natoa mchango japo sio mkubwa sana.
Mm.
Wananifuata wengi na nashukuru vijana wengi wa Mpanda wananipa heshima ya kwenye mpira, hata kama ni wakubwa wanacheza mpira, lakini kwa level ambayo nimefika mimi ni level kidogo Mungu anasaidia ya kuonesha hata njia.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna watu wanakufuata wakiomba ushauri, bwana kuna mtu fulani nimeongea naye, kama ninamfahamu mimi nampigia simu.
Mm.
Naweza nikakupa mfano mmoja wa mdogo wangu mmoja, anaitwa Elias.
Mm.
Yule nilikutana naye wakati nacheza mechi ya BTB na Pamba. Muda huo yeye ameenda kufanya majaribio Mbao ambao mimi nilishapita.
Mm.
Kwa hiyo nilipofika, nakumbuka siku hiyo nilimkuta pale amekaa juu, alifeli majaribio. Umeona? Sasa Siame vipi? Kabla kuja tumalize mechi. Kwa hiyo tukaanza mechi, nikawa naongea naye. Akanifuata mwenyekiti wa Mbao kwa sababu mimi nimeacha pale.
Mm.
Nimeondoka pale, sikuondoka vibaya, lakini nimeondoka pale niliumia, ila nimeacha historia.
Mm.
Kama Mbao mpaka sasa hivi ingekuwa ligi 10 ningekuwa bado wananitafuta.
Okay.
Kwa hiyo aliponifuata mwenyekiti nikawa naongea naye pale vizuri. Akaniambia huyu unamjua? Nikamwambia mdogo wangu mimi.
Mm.
Mdogo wangu kabisa wa nyumbani huyu. Akaniambia bwana mdogo yule amekuja kufanya majaribio lakini amefeli. Nikamwambia mwenyekiti, mchukue yule atawasaidia.
Mm.
Kauli yangu ikasababisha dogo akasajiliwa Mbao daraja la pili.
Mm.
Kwa sababu tunataka hata sisi tunapokuwa labda tunaenda kwenye mashindano, hata kama daraja la kwanza, ligi kuu, kwa mfano kama sasa hivi kuna mdogo wangu Paulo Kamtewe Pamba, japo nasikia wamemwacha, ila naamini atapata timu sababu ni golikipa bora.
Mm.
CP, umeona? Kwa hata Wema Sadoki, kwa tunapokuwa tunarudi hata sisi tunakuwa tunafanya hata kitamasha fulani.
Okay.
Ndio kile ninachokipenda na mimi, wachezaji wakiwa wengi tumetoka.
Ndo hicho ndo nilichokuwa nakusudia, na ndio maana nikaweza unaleta yani ile favor gani, ile ladha gani, yani mpaka watu wajue kabisa kwamba ise kumbe tunatakiwa kufika huko.
Yeah.
Maana nyinyi mnapokuja kuleta tamasha hilo, si pia na timu yake, wewe na timu yake, lazima tayari zile timu zitatolea macho yale mashindano ambayo nyinyi mmetengeneza.
Sahihi.
Inaweza ikawa ni daraja kubwa au zuri la kuwafanya vijana wakafikia kule mlikofika au zaidi ya pale mlipofika. Hicho nachotaka kujua, mna mpango gani kunako kutengeneza hayo matamasha?
Ndio. Kwa sababu mimi nakumbuka niliongea na mdogo wangu Sipi na Mbarakata.
Mm, mm,
Nikamwambia kwa nini kila ikifika labda mwisho wa misimu ya mpira tusianzishe?
mm,
Mnaweza mkasema kama wenzetu timu Samata, si timu Kiba, timu Siame, timu Cyprian.
mm, mm,
Nikaunda kikosi changu, kikosi chako, kwa sababu kwa level tuliofika mimi na wewe tunaweza tukafika tukaomba media kama nyie hivi mkatusaidia, mkatusupport.
mm,
Media zipo nyingi, wadau mbalimbali.
mm,
Umeona? Hata tukaenda kwa mkuu wa mkoa, bwana sisi 1 2 3, akatusupport.
mm,
Ina maana kile kinakuwa kitu kikubwa, inakuwa ni mwendelezo kwamba kila mwaka inakuwa timu Siame, timu Cyprian.
mm,
Umeona? Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi nakiwaza na niliongea na mdogo wangu.
mm,
Kwa hiyo nachotegemea Mungu akijalia, msimu huu kama tutapoondoka tukirudi, msimu ujao lazima tukifanye.
mm, mm. Mfanye hicho kitu.
Itakuwa ina maana kiwe mwendelezo.
Okay.
Yeah.
Hilo litakuwa ni jambo zuri. Labda kwa ushauri kwa wale vijana ambao unahisi kabisa wanatakiwa kufika mahala fulani, nini wafanye?
Mimi naona wajitoe tu, na saizi fursa ni nyingi.
Mm, mm,
Fursa nyingi sana kwenye mpira, na kama unavyoona saizi mpira ni kazi.
mm,
Ukiangalia saizi mpira watu wanalipa vizuri sana mshahara. Angalia saizi Mzize na thamani yake bilioni 2 na kwa hiyo sisi vijana wengi wa Mpanda wasibweteke. Tujitoe. Na pia huwezi kupata mafanikio bila kuumia.
Okay.
Nadhani umeona mimi nilipopitia huko, lengo langu mimi sikuwa sikutaka kucheza mpira kwa nicheze kwa kiwango hiki. Lengo langu lilikuwa niingie jeshini nimemaliza.
Okay.
Lakini Mwenyezi Mungu akaona njia yangu mimi ni kwenye mpira. Kwa hiyo vijana wengi wa Mpanda tujitoe na tuamini kwamba kama unaamini kucheza mpira basi ucheze mpira.
Okay, na ucheze mpira kweli kweli.
Kweli kweli.
Okay, labda kwa kumalizia malizia, ni mchezaji gani ambaye kwenye karia yako, tuanze na hilo, ambaye umekutana naye? Ni mchezaji ambaye yani kuna namna ambavyo unasema kabisa kwamba mbona hata hakustahili kuwa kwenye ligi yetu ya Tanzania au Afrika kiujumla, kwa namna mpira anaocheza.
Kwa wakati mimi nacheza kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Yannick. Tulikuwa tunamuita Bangala, na anaitwa Bangala ni Mkongo. Tulikuwa naye DTB.
Okay.
Yule jamaa
Ni yule yule aliyopita na Yanga?
no, mwingine.
Okay.
Yule yeye ashakupita TP Mazembe akiwa kama unakumbuka Samatta ashakuchukua nani mchezaji bora.
Okay.
Yule alikuwa kapteni wake, lakini mimi nimekutana naye DTB. Ni mtu ambaye alikuwa ninapenda jinsi anavyocheza. Yaani alikuwa anacheza namba 8. Mpaka nikawa nasema huyu jamaa kwa asicheze nje. Kaja kucheza daraja la kwanza. Ligi kuu anacheza. Simba Yanga anacheza. Lakini ndio mpira ulivyo.
Ulivyo. Na ni mchezaji gani ambaye ukiwa kambini, yani ni mtu ambaye aishiwi vituko?
Kuna timu gani
Zote tu, na nataka ujumuishe zote ulizopita.
nilipopita? Mimi bwana, kuna mtu mmoja anaitwa Abu. Abu na Jafari Mohamed.
Okay.
Alikuwa fullback wa Yanga. Tumekutana nao big money. Wale jamaa wale ni shida. Yaani wale hata kwenye gari mwe wapi hamwezi kuwa na wasiwasi. Yaani kwenye gari mtatembea usiku kucha, mnatamani msifike kwa wale jamaa.
Okay. Sawa, tumalizie kwenye jambo moja.
Ndio.
Mipango yako ni ipi kwa msimu ujao?
Mimi mipango yangu msimu ujao mpaka saizi hapa, meneja wangu Vani kanipigia simu, kuna ofa kama tatu. Kwa tunasubiri japo kuna Geita, Polisi Tanzania na Songea.
Songea.
Ikitokea timu nyingine lakini ndo tunasubiri kwa sababu tulikuwa tumeongea na Geita tumefika sehemu nzuri, ila saizi naona kama mazungumzo yamesizi kidogo. Ila Polisi wao tuliongea nao, kocha pale Mbwana Makata tuliongea naye na yeye naona mambo yanaenda vizuri pamoja na Songea. Kwa kati ya hizo timu tatu au ikitokea yoyote tunaweza kuongea na timu hizi tatu ikaenda timu nyingine mpaka usajili utakapofungwa ndio utajua.
Swali la kizushi. Kwenye mpira wa miguu, ushirikina upo?
Shirikina. Mimi naamini kila sehemu unaweza ukawepo na upo.
Unaamini kila sehemu unaweza, ila sio kwenye mpira wa miguu.
Ukawepo. Kila sehemu.
Kila sehemu.
Nadhani umeelewa. Nikisema kila sehemu na mimi hata kwenye mpira unaweza ukawepo.
Ushawahi kukutana na viashiria vyovyote vya namna hiyo?
Na sijawahi kukutana nao.
Hujawahi kukutana navyo? Sema tu ni vile ambavyo mbele ya kamera mnaficha, lakini nyuma ya pazia mnaumizwa sana na vitu vya namna yako. Anyway, ni vitu ambavyo umeamua kusema hujawahi kukutana navyo, ni hivyo. Ni mchezaji gani kwenye ligi kuu anayekuvutia ambao yuko Tanzania mpaka hivi sasa?
Mpaka hivi sasa mimi bwana naweza nikamtaja ambaye sasa mpaka sasa ligi kuu.
Mpaka sasa anacheza ligi kuu. Tuanze na Mtanzania, baadaye tutaenda na mchezaji wa kimataifa ambaye anacheza hapa Tanzania.
Mimi naweza nikamtaja rafiki yangu mmoja, japo sasa hivi sijajua, ila mimi naweza nikasema anaitwa Bakari Ngalema. Yule ni mchezaji ambaye mimi napenda sana fullback ya mpira. Napenda zoea anavyocheza.
Okay.
Abubakar Ngalema alikuwa Dodoma Jiji, akaenda Prison msimu ulioisha. Ni mchezaji ambaye namkubali sana.
Okay. Beki yupi Ambao umewahi kukutana naye kwa nafasi yako ya winga?
Mimi nadhani nanili kama nilivyosema ni Shomari Kapombe. Shomari Kapombe yule ni beki ambaye ni katili, lakini pia ni beki ambaye ukiwa winga inahitaji ubunifu, akili kuweza kumpita. Kwa sababu ni mtu ambaye anacheza tactics sana kuna nafasi yake. Anashambulia lakini ni mkabaji haswa.
Okay. Okay, sawa. Umemtaja mchezaji Mtanzania ambaye ni bora umekukutana naye. Twende kimataifa. Ni mchezaji yupi anayecheza ligi ya Tanzania ambaye ni bora?
Kwa msimu huu au msimu uliopita?
Yani mpaka sasa, Yani yupo, haijalishi umewahi kukutana naye, hujawahi kukutana naye, lakini wewe si mtu wa mpira, unawaona.
Mpaka sasa. Kwa upande wangu mimi naweza nikampa mtu mmoja ambaye saizi Pacome Zouzoua.
Pacome Zouzoua.
Yule mimi kwangu kwa sababu nafasi anayocheza kama yangu. Yule ni mtu hatari sana. Anaweza kukupa matokeo kwa wakati wowote ule na kukufanya chochote anachokitaka. Yaani anafanya mpira kama burudani.
Okay. Sawa. Labda tutoe lai unatuahidi nini wana Katavi kwenye kupitia karia yako ya mpira?
Mimi nawaahidi kama nilivyoanza na safari hii, nadhani wategemee mwakilishi mzuri sana kutoka mkoa wa Katavi.
Asante.